Na wameamini kwamba tuko ndani ya akhiru zamani, nyakati za mwisho, na muda si mrefu dunia itaingia katika kipindi kinaitwa Dabatul Ardhi katika Qur'ani, yani kipindi cha utawala mpya wa dunia, New World Order, utakaoongozwa na mashetani wa Freemason chini ya kiongozi wao Masihi Dajjal au Antichrist. Kwa hivyo shetani anataka kuutawala ulimwengu mzima. Shetani anataka kufuta imani ya Ibrahim duniani kote, kuondoa makanisa, kuondoa misikiti, kuondoa vitabu vya Mungu, Qur'ani na Biblia, na kuwalazimisha watu wote duniani kumwabudu shetani. Na sisi Allah tabaraka wa taala ametuamuru tusimwabudu shetani, tumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, anaibudu llaha wajitanibu taghut, tumwabudu Allah Mungu wa pekee aliyeumba mbingu na nchi, na tujiepushe na kumwabudia taghuti ambaye ni Ibilisi laanatullah. Sasa Ibilisi laanatullah ambaye anamtumia mtoto wake anaitwa Masihi Dajjal au Antichrist, wanataka kuutawala dunia kutokea Jerusalem, ambapo watauvunja Masjidi Aksa. Watakapovunja Masjidi Aksa, watajenga hekalu la shetani na kuwaongopea watu kwamba ni hekalu la tatu la Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo, mtu yoyote ambaye hatokubali imani yao ya kishetani ambayo kwa kuanzia wanaivalisha imani ya Kiyahudi, basi huyo mtu watamlazimisha, hataweza kula wala kununua wala kufanya shughuli zozote za kimaisha katika mgongo wa ardhi hii mpaka amwabudu shetani. Sasa waja wa Allah tabaraka wa taala katika kipindi hiki ambacho akijaanza, kwa sababu kitaanza baada ya vita ya tatu ya dunia kuwa imeanza. Vita ya tatu ya dunia ambayo ndani ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaitwa Malhama, na ndani ya Biblia inaitwa Harmagedon. Hiyo ndio itakayoanzisha mchakato wa Masihi Dajjal au Antichrist kuitawala dunia. Sasa kabla ya hili tukio halijatokea, Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kuhurumia waja wake, aliwaahidi nusra, aliwaahidi kuwaokoa na mtihani huu ambao ni mtihani mkubwa kabisa kuwahi kutokea katika historia ya wachamungu duniani. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Suratul Kahf aya nambari 18, anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, aya nambari 16, anasema wa idh itazaltumuhum wama yaabuduna illa Allah, na kama mnataka kujitenga katika kipindi hiki, yule anayemwamini kweli Allah tabaraka wa taala katika roho na kweli, ambaye hawezi, amekataa, hayuko tayari kufuata haya maisha ya sheitani Masihi Dajjal, Mwenyezi Mungu alileta nusra kupitia Suratul Kahf ndani ya Qur'ani, kupitia Injili ya Mathayo sura ya 24, kupitia Injili ya Marko sura ya 13, kupitia Injili ya Luka sura ya 21, na kupitia kitabu chote cha Ufunuo, na kupitia kitabu cha Nabii Daniel katika Agano la Kale. Ukiunganisha vitabu hivi nilivyovitaja, unapata nusra ya mcha Mungu afanye nini ili asiingie katika mtihani huu wa Masihi Dajjal. Anayemwamini Mungu mmoja Allahu tabaraka wa taala, ambaye hana utatu mtakatifu, yeye ni Mungu mmoja, imani ni moja, na sisi wote tunamwamini huyo Mungu wa pekee. Wakujue wewe Mungu wa pekee na Masihi Isa mwana wa Mariam ambaye anakuja kutukomboa katika kipindi hiki.
Kwa hiyo Mungu wa pekee hana utatu mtakatifu kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hamna, hiyo ni kufuru, ni shirki kubwa, ni dhambi kubwa, ni ushetani huo. Sasa wale ambao watafundishwa na Nabii Ilyasa au Nabii Eliya wakalielewa hili, wakamwamini Mungu mmoja, wakamwamini Nabii Muhammad, wakamwamini na Masihi Isa bin Maryam kwamba ni neno, ni roho na ni mtume, na kwamba alikufa na akafufuka na damu yake ilikuwa ni kafara ya kuondoa dhambi asili ya wanadamu duniani inayotokana na dhambi iliyofanywa na wazee wetu wa kimwili Adam na Hawa katika janna walikokuwa wakiishi au Eden. Kwa ule uchafu, ile dhambi tunayozaliwa nayo ambayo kila mwanadamu anapozaliwa anaguswa na sheitani, anakosa mahusiano na Mungu mpaka azaliwe mara ya pili kwa kumkiri Masihi Isa bin Maryam kwamba alikufa na kufufuka. Kwa hivyo yule atakayekamilisha imani hii na yuko tayari kufuata huu utawala wa shetani, Mwenyezi Mungu amemwahidi kwamba wa idh itazaltumuhum wama yaabuduna illa Allah, kama unataka kujitenga na hawa ambao wanaabudu asiyekuwa Mungu wa pekee ambaye kwa Kiarabu anaitwa Allah, faau ila alkafi, basi kimbilieni pangoni. Ndani ya Biblia kitabu cha Ufunuo, kimbilieni nyikani. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 14, nendeni nyikani. Sasa hili pango au nyikani, Mungu anasema yanshurakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaka, basi kimbilieni pangoni, huko pangoni akufungulieni Mola wenu mlezi rehema yake na akutengenezeeni ya kukufaeni katika mambo yenu. Kwa hivyo Mungu atatutengenezea namna ya kuishi kipindi chote cha dhiki kuu ambacho ndani ya Qur'ani kinaitwa Dabatul Ardh. Kwa hivyo mahala pekee ambapo wacha Mungu kutoka sehemu mbalimbali duniani Mwenyezi Mungu alipaandaa kwa miaka mingi sana, watakaongozwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu aitwaye Nabii Eliya au Nabii Ilyas, anayeandaa mazingira ya ujio wa mkombozi wa watu duniani ambaye ni Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo kwa lugha ya Kibiblia. Hawa watu wameandaliwa katika ardhi ya nchi inayoitwa Tanzania au Tanganyika, na hilo eneo litakuwa kutokea katika ikulu ya Magogoni kuenea katika upande wa mashariki wa bonde la Ufa katika mipaka ya nchi ya Tanzania. Hilo lote ni eneo la Mwenyezi Mungu. Upande wa mashariki wa bonde la Ufa ni eneo la Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa Kanaani, kama vile Mwenyezi Mungu alivyowatoa wana wa Misri, wana wa Israeli kuja kutoka Misri kuwaleta katika ardhi takatifu. Aliwaambia ingieni katika ardhi takatifu. Kwa hivyo na sisi Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an sura ya 6 aya ya 127 anasema lahum daru salamu inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Watu hao watakaokataa utawala wa Masihi Dajjal au utawala wa Antichrist, lahum daru salam, hao watapata nyumba ya amani inda rabbihim, kutoka kwa Mola wao, wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, naye ndiye rafiki wao, mlenzi wao, bwana wao, kwa sababu wamekuwa wakiyatenda mambo yanayomfurahisha. Ukisoma pia katika surati Yunus sura ya 10 aya 25, salam, Mwenyezi Mungu anawaita, ananadi saizi kuwaita watu wa Mungu wote duniani waanze kufungasha kuja katika ardhi hii ambayo ninayoitangaza rasmi na harakati tunaizindua leo kutokea hapa Misugusugu nyumbani kwa Nabiullah Ilyasa.
Kwa hivyo kuanzia leo tunawaita watu waanze kuja Dar es Salaam, nyumba ya amani, wakati tukimsubiri Dr. John Pombe Magufuli ahamishe serikali yake kuipeleka Dodoma, na ahamishe wananchi wa Tanzania wa nchi yake wanaoishi katika mashariki mwa bonde la Ufa ambao hawataki kumkubali Nabii Ilyas, wahamie upande wa magharibi wa bonde la Ufa kuanzia Dodoma kuelekea Kigoma kwenda mbele huko. Bila ya hivyo Allah atachukua namna atakayoifanya kuwaondoa, kama vile alivyofanya kwa Firauni laanatullah, kuwatoa wana wa Mungu waliokuwa wanaishi katika nchi ya Misri. Alitumia mkono wake mwenyewe, wala hakuna kiumbe yoyote aliyemsaidia. Kwa hivyo Allah ana majeshi mengi sana ya kufanya jambo lake. Kwa hivyo leo tunawahusia Rais Magufuli pamoja na serikali nzima ya awamu ya tano, ondokeni katika nyumba ya amani ambayo imeandikwa maneno ya Allah tabaraka wa taala katika geti, idkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika nyumba hii kwa salama na amani. Kwa hiyo nyumba iliazimwa kutoka katika khilafa ya Kiislamu au daulati Islamu iliyojengwa na Khalifa Majidi. Allah aliita nyumba ya amani, ndipo mjumbe wake ataishi pale na kuongoza watu wa amani ambao watakuwa hapa wakimsubiri Masihi aje kumwangamiza Masihi aje kumwangamiza Masihi Dajjal. Na baada ya kumaliza hiyo kazi, hawa ambao watakuwa katika hii nyumba ya amani wataenda kukutana na Masihi Isa bin Maryam kule Quds. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, thumma yati Isa ibn Maryam qaumun kad asamahumullah minhu, kisha watu waliowahifadhi Allah watamwijia Isa ibn Maryam. Watu ambao wamewahifadhi Allah ni hawa watakaohifadhiwa hapa Tanzania upande wa mashariki wa bonde la Ufa, kutokea katika nyumba ya amani ambayo iko katika mkoa wa Dar es Salaam pale Magogoni pale Kigamboni. Kwa hiyo tutatokea hapa kuelekea Quds. Biblia inasema utakutana naye mawinguni, kwa maana itatumika ndege Boeing zile za Air Tanzania Dreamliner zile zote ndizo zitakazofanya kazi ya kuwasafirisha watu wa Mungu kwenda kukutana na Masihi wa Mungu Isa mwana wa Maryam Quds au Jerusalem katika lugha ya Kibiblia. Kwa hivyo hutuba yetu ya leo inalenga kumpelekea salamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba afanye mpango wa kuhama haraka, ahamishe yeye na serikali yake Dodoma, na aupokee ujumbe huu kwa heshima kabisa. Ni ujumbe wa Allah tabaraka wa taala anayeongea kupitia katika kinywa cha mtumishi wake anayeitwa Nabii Ilyas au Nabii Eliya. Kwa hivyo kama ujumbe huu hautafanyiwa kazi, Allah anasema ndani ya Qur'an, wama kunna muadhibina hata nabuatha rasul, hawezi kuwaadhibu watu mpaka awapelekee ujumbe. Kwa hivyo ndugu zanguni, niwaombe sana watu wa Mungu kutoka katika imani ya Kikristo na imani ya Kiislamu, kwa sababu sote tuna imani moja. Mwokozi wetu kwa sasa hizi ni Masihi Isa mwana wa Maryam, lazima tumkiri. Lakini pia kwa Wakristo wamkubali Nabii Muhammad na waikubali Qur'an, lakini Waislamu wakubali shahada ya tatu, na lazima uje utamkishwe na Nabii Ilyas. Hapo ndio nakuwa umepata tiketi ya kuwa mfuasi wa Nabii Ilyas utakayenusuriwa na Allah tabaraka wa taala, Mungu wa pekee aliyeumba mbingu na nchi, katika kipindi hiki cha maangamizi ambacho hili jambo ndilo linalosubiriwa likamilike, alafu maangamizi yaanze. Na wahusieni na kuihusia nafsi yangu, watu wote mtakaosikia sauti hii, mumtii Mwenyezi Mungu, mumtii mjumbe wake, ili muanze kupata rehema na huruma ya Mungu katika kipindi hiki kigumu ambacho mwanadamu anaingia Ni kipindi kigumu sana kuwahi kutokea katika maisha ya wanadamu toka kuumbwa kwa dunia.